Iliyofuata ikiwemo na ya kwangu, zilizofuata ikiwemo na ya kwangu, baraza la wazee lilikuwa liko ndani ya katiba ya Simba.
Mm.
Anielewe vizuri, baraza la wazee lilikuwa liko ndani ya katiba ya Simba na majukumu ya wazee yalikuwa yanaeleweka kikatiba.
Mm. Ya Simba yalikuwa ni yapi?
Mojawapo ni kusuluhisha migogoro kati ya viongozi na viongozi ndani ya Simba yenyewe kabla haijatoka nje ya Simba.
Mm. Yaani kabla mambo hayajatoka kwenda nje, wazee mnawaita viongozi.
Nje wazee wapo, na wazee ni sehemu ya klabu, yani wako ndani ya katiba.
Mm.
Mpaka katiba niliyotengeneza mimi nikiwa katibu mkuu na mwenyekiti wangu Hassan Dalali, kulikuwa ndani ya katiba kuna wazee.
Mm. Mm. Mm.
Lakini katiba ya hawa wazee hawamo kwenye katiba.
Mm.
Sasa unakwendaje?
Oh. Katiba ya sasa haimtambui mzee.
Haimtambui mzee, inamtambua mzee kwa maana ya mzee kama mzee, lakini sio ndani ya katiba.
Yaani kwa wazee maanake labda
Waitwe wanavyotaka wao, lakini wakiwa ndani ya katiba wazee wanaweza wakajikusanya wakadai haki yao ya kikatiba kwenda kusuluhisha mgogoro wanapoona mgogoro upo.
yani kama tuwaite wazee kidogo tusikie busara zao. Mm.
Lakini leo katiba ya Simba haina kipengele cha wazee.
Katiba hii umeshaiona Kaduguda?
Si mimi nayo nyumbani kwangu. Nakosaje katiba ya Simba zote kuanzia 88 nayo mpaka katiba niliyotumia mimi na mzee Dalali, zote za Simba ninazo.
Mm.
Hakuna kipengele cha wazee, wamekitoa.
Sawa, mimi nakuuliza swali moja Kaduguda. Nafikiri ni swali ambalo litawasaidia watu wengi pia hapa.
Ndio.
Mchakato wa katiba unatengenezwa vipi ili katiba ibadilishwe?
Mchakato wa katiba,
Mm.
kunapokuwa na haja ya kubadilisha katiba au kufanya marekebisho, ni kama vile vile nchi mnaita mkutano mkuu, mnawaomba ridhaa ya kufanya mchakato wa katiba wa kurekebisha.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa hatua kwa hatua mnawaita wanachama, mnawaeleza.
Mm.
Sasa niliwahi kusema hapa, tulivyobadilisha katiba ile ya mwisho kwenda kwenye utaratibu wa bodi, kuondoka kwenye utaratibu wa kamati ya utendaji.
Mm. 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 Mm.
Kikao kilifanyika tarehe 20 mwezi wa 4 2017 cha kufanya marekebisho ya katiba.
Mm.
Baada ya marekebisho ilitakiwa kiitwe kikao kingine cha kuthibitisha yale tuliyotaka yarekebishwe ndiyo yamerekebishwa. Hakijaitwa mpaka leo
Ndio maana wanachama wa Simba hawajui katiba yao.
na hawawezi kuijua, kwa sababu ndio maana nimekwambia shida ya Simba ni wanachama. Kwa nini wasiombe hicho kikao kwamba tulirekebisha katiba? Sasa tunakwendaje kwenye kutekeleza katiba hamjairudisha kwetu?
Labda imesharekebishwa.
Sijui kama unanielewa.
Mm.
Katiba ya zamani imerekebishwa, tumekaa kikao tarehe 20 na viongozi wao hawawezi kujua hiyo tarehe.
Mwezi wa 2017.
Tarehe 20 mwezi wa 4 2017.
Eh.
Tumefanya uchaguzi mpya kwa katiba mpya na muundo mpya wa bodi tarehe 4 mwezi wa 11 2018.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo huko nyuma kulikuwa ni mchakato, na mimi nilishiriki kikamilifu, niliitwa na uongozi kwamba kila tunapokwenda wanakutaja Kaduguda ni mkweli, tunaomba awemo.
Mm.
Nikazunguka nchi nzima. Lakini tumefika sasa kwenye kurekebisha katiba.
Mm.
Kikao cha kurekebisha kimekaa tarehe 20 mwezi wa 4 2017. Sasa ile katiba imerekebishwa na mwanasheria anaitwa Mtawala.
Mm.
Na mimi niliwaambia, ninyi wanasheria mnakuja kuleta udanganyifu, mtabeba dhambi ya kuiharibu Simba.
Mm. Mm.
Wananijua.
Udanganyifu gani ambao walikuwa wanauleta sasa?
Si ndio nasema hairudi sasa kwa wanachama. Kwa mfano tumesema hapa tumetoa na tunaweka ya.
Mm.
Kule mnaenda kutoa na mnaweka ya. Sasa mnatakiwa mrudishe kwa wanachama ile na imetoka.
Ndio, tuione.
Tuione, ndio utaratibu wa dunia nzima.
Haijarudi mpaka kesho.
Haijarudi mpaka leo. Leo hivi naongea haijarudi tangu tarehe 20 mwezi wa 4 2017. Sasa hawa ndio maana wanafika mahala sisi watu ambao tunataka ukweli, kusimamia ukweli na tunataka maendeleo ya Simba, unafika mahala unanyamaza, unaona kumbe tabu ni wanachama wenyewe.
Mm.
Ukiwaambia utakwambia unajua yule njaa inamsumbua, anataka kuivuruga Simba.
Mm. Kaduguda hana hela. Kaduguda ndio vingewasaidia kama timu.
Kumbe unaongea vitu ambavyo viko kwenye mtiririko wa kisheria. Huwezi ukaenda kubadilisha katiba ndani kwako alafu usirudie kwa wanachama.
Sawa.
Sasa na haikutoka, wameiacha vile vile.